Akiongea mjini Kakamega wakati wa maadhimisho ya 25 ya huduma maalum za maendeleo ya kanisa hilo, Ole Sapit aliomba tume hiyo ishughulikie lalama kwamba wanasiasa fulani wanawahamisha wapiga kura kutoka vituo fulani na kuwapeleka maeneo yao ili kupata kura nyingi.
Na hiyo ndio itakuwa crucial. Wapatieni Wakenya nafasi ya kujua kikamilifu majina yao yako vizuri. Na kama kuna jambo lolote ambalo limetokea kama ile tunasikia kuna uhamisho ya watu katika maeneo fulani, tukitaka kuona ya kwamba warekebishe haya yote, ndio tukifika uchaguzi watu wote watakuwa wameridhika ya kwamba wameorodheshwa mahali ambayo wamesajiliwa.
Alisema Wakenya wanapaswa kuridhika na maelezo yao ya usajili kabla ya kuweka imani yao kwa tume hiyo kuhusu shughuli zima ya kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
Hii ni nafasi yao ya kufanya ile inaitwa clean up ya register, na wafanye kwa muda ambayo Wakenya watapata nafasi ya kuona hata kabla hatujapiga kura, ndio Wakenya waendelee kuwa na imani na IEBC kwamba wataendesha uchaguzi ambayo ni ya uhuru na ya haki, na hiyo itaondoa ile dhana ya kwamba IEBC imehusika kwa kuibia fulani ama kuharibia fulani.
Sapit pia aliwahimiza Wakenya wachangie katika kuandaliwa kwa uchaguzi wa amani na kuwaomba wale watapoteza kwenye uchaguzi huo wakubali matokeo ikiwa hakuna tashwishi yoyote na kuwaunga mkono watakaochaguliwa.
Tunataka tuweke vitu vyote above board, ndio sasa Kenya tuweze kupita hii kwa amani, na mimi sina tashwishi, Mungu ako pamoja nasi, na nataka kuambia Wakenya, hisia yangu inasema tutakuwa na uchaguzi ya amani, na lakini sisi wote tuchangie ili tuweze kuona ya kwamba tutakuwa na uchaguzi ya amani na turuke mwezi wa 9 na serikali mpya na kwa njia ya amani, na kwa sababu tutakuwa na washindi na watakaoshindwa, ningetaka kuomba ya kwamba ikiwa sio wewe umechaguliwa na unaona kwamba umepoteza, usife moyo, kuna nafasi nyingine.
Caro Christopher, Undugu TV.